Lengo kuu la kuweza kutembea mtaani ni kuweza kupata hisia tofauti za mashabiki wa timu za soka Simba na Yanga kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kile kinachoendelea kwenye ofisi ya bodi ya ligi, ofisi ya TFF pamoja na ofisi ya Young Africans, bila kusahau Simba Sports Club. Bana, niko hapa na shabiki wa klabu ya soka ya Yanga ambaye yeye ndiye kapteni wa mashabiki wote Tanzania. Kapteni, tuko vizuri?
Ya, tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Ya, tuko salama.
Mambo yanaenda bwana, joto ni kali sana, mvua Dar es Salaam inanyesha, lakini mashabiki wa Simba na Yanga, wadau wa soka, joto linawafukuta, joto linabana kweli kweli bwana.
Mambo safi, Mungu ni mwema. Ya, joto ni kali.
Yanga mmeshikwa kooni bwana.
Mvua inanyesha, jua linawaka, mashabiki ndo tunaelewa. Sisi ndo tunaelewa. Acha watu loeshe. Acha watu loeshe.
Na mmekubali kuloa
Mimi niseme kitu kimoja. Nimepitia maelezo ya msemaji wetu Dar es Salaam Young Africans. Nimelia sana baada ya kusikia kwamba kumbe sisi ubingwa wetu wa CRDB Federation, ubingwa wa jasho, ubingwa wa kilio, Djigui Diarra anafanya save ya zile penati, Idi Nado anapaisha penati juu, sisi tunakuwa mabingwa. Ni siku ambayo mimi nilidondosha chozi kwa mara ya kwanza baada ya Diarra kuokoa zile penati. Yani kabisa ulikuwa unawaona Azam wanakuwa na mabingwa, lakini Mungu akawa upande wetu, sisi tukawa mabingwa. Kilichonisikitisha zaidi ni kuona mara baada ya ubingwa kule kumalizika, tunakabidhiwa karatasi limeandikwa hundi. Tumeondoka na hundi.
Kwamba yani ile undi ukishaishika inamaanisha fedha ishaingia, ndio tafsiri.
Hundi. Hamna sasa.
Yani huwezi kupewa undi alafu fedha ijaingia hata kidogo.
Ni kweli, lakini kwa ile inavyoonekana ile ni kitu hewa sana. Rudi kwenye maelezo ya CRDB Federation. CRDB mara baada ya kupata taarifa ya jana ya msemaji wetu, wamejitokeza hadharani na tuliwaomba wajitokeze watoe maelezo. Wamesema kwamba wao pesa wameshalipa, hawadaiwi. Kwa hiyo tusiwachafue. Hilo jambo lenu malizaneni wenyewe huko.
Wenyewe huko washajitoa
Leo hii TFF wanatoa taarifa
kwamba nyinyi bwana, nyinyi hamwadai.
kwamba sisi Yanga hatudai, sisi ndo tunamdai. Ulikuwa wapi kutoa taarifa kwamba unawadai Dar es Salaam Young Africans mpaka Yanga alivyokuja kutoa taarifa kwamba wanakudai?
Walikuwa wanakulealea kwa sababu wewe si mtoto, hautakiwi kila kitu baba atoe siri za mtoto nje kwamba mtoto mdokozi, mwizi mwizi huyu mtoto sijui jeuri. Hatakiwi baba kufanya hivyo bwana. Alikuwa analinda siri za mtoto.
Hapana. Hapana. Unasema kwamba unawadai Dar es Salaam Young Africans pesa za wachezaji na mambo mengine. Unawadai Yanga bei gani? Uliwahi kuona lini kwamba wewe fanya kazi au mimi nafanya kazi, zile pesa nazodaiwa? Mfano wewe unafanya kazi kwa Kishamba, unaomba nauli, alafu unamwambia kwenye mshahara wangu nikate hela zote unazonidai. Uliona wapi maisha hayo? Yaani Yanga afanye kazi alafu pesa uende kukata kule. Haipo hiyo shehe. Tukuulize wewe kidogo, kila swali dogo tu hapo.
Inawezekana kwenye makubaliano.
Yanga wewe unasema unamdai, hizi pesa unakwenda kukata huku. Yanga kama hajaingia finali unakata wapi hela?
Wamesema makubaliano pale.
Yanga wana moyo mkubwa sana. Yanga viongozi hawa wana subira. Kama mimi Kizinga, deni ambalo ni la mwaka jana mpaka sasa hivi nikakufanyia tena kazi, siwezi, moyo huo sina. Wachezaji wanahitaji posho, GSM wanatoa hela, gharama nyingi zinatolewa na klabu.
Yaani kwa tafsiri
Taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi, hata michuano ya vijana,
ile under 20
fainali iliyomalizika hii kachukua hawa JKT Queens, unaambiwa misimu mitatu pesa ya mdhamini wa hiyo michuano Dar es Salaam Young Africans hajapata hata 100. Ndio nakwambia nenda kaangalie, watu wamefukua makaburi takriban milioni 224 wanadaiwa wa majamaa hawa.
mbona kama sasa iandama sasa TFF kwa sasa wananchi bwana
Ni wakati sahihi wa hawa watu watoke huko. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nenda karejee kwenye msimu wa 18 19 wa ligi yetu. Simba ni bingwa. Wakati Simba akiwa bingwa, nenda kawaulize watu wa Simba wamelipwa pesa zao wakati gani? Nenda kawaulize Simba wamelipwa wakati gani?
Nenda kawaulize Mtibwa Sugar, mabingwa wa FA, wakiwa wanacheza na Singida, pesa wamelipwa wakati gani? Tuwaambie kitu kimoja, tunaomba viongozi wa Dar es Salaam Young Africans watueleze sisi wanachama tuna mashaka, hata NBC msimu uliokwisha huenda hata hela haijaingia. Kulea vitu kama hivi ni tatizo kwenye mpira wetu. Huenda pesa za NBC msimu ulioisha huenda tukawa hatujalipwa. Tunatumia nguvu kubwa kutumia viingilio vyetu kuingia kwenye viwanja. Wachezaji wanapambana, tunawashawishi watu wakaingia uwanjani. Kumbe maskini ya Mungu, kila tunachokwenda kukipigania watu hatujalipwa. Sio sawa, sio sawa. Ni wakati sasa wa mabadiliko. Ni wakati wa mabadiliko. Viongozi wanaosimamia mpira, kuweni na hofu ya Mungu. Mpo hapo kwa ajili ya kusimamia mpira wetu. Tunachoshukuru kwamba mpira wetu umekuwa ni kivutio katika bara la Afrika. Zamani ulikuwa huwezi kuona Singida anakuwa na wachezaji wengi kama wale. Anamfunga Simba akiwa na wachezaji wawili tu wa Tanzania, Kennedy Juma na Kelvin Nashon. Wengine wote wageni.
Maana Singida yeye hadaiwe na TFF kuhusu hizi ada za wachezaji wa kigeni.
Sijajua, ila nazungumzia kivutio. Hatukuwa huko, sasa hivi tumeimprove. Kwa hiyo kama tumepanda kwa viwango vikubwa kiasi cha kwamba wachezaji wengi kutoka Afrika wanatamani kuja kuwekeza kwetu, wanatamani kuja kucheza kwetu. Imeenda mbali mpaka wachezaji wengine wanaomba uraia katika taifa letu. Jamani, tuwe serious na mpira. Tuwe serious na mpira wetu. Viongozi wa TFF, viongozi wa bodi ya ligi, kuweni na hofu ya Mungu. Nendeni sasa mkafanye kazi yenu kwa uweledi. Mmewekwa hapo kwa ajili ya kusimamia mpira, sio kwa ajili ya maslahi ya vilabu vyenu mnavyovipenda. Mwache Simba ashinde kwa uwezo, mwache Yanga ashinde kwa uwezo. Yanga anafungwa na Azam, Ibra Bacca anafanya makosa, anapewa kadi nyekundu, nani aliyelalamika? Yanga anafungwa na Tabora, Offrey Chikola anafunga goli mbili safi, goli tamu safi, tumefungwa kihalali. Tunapiga makofi wanachama na mashabiki kuwapongeza, inukeni vijana wetu, pambaneni. Sawa, Simba wanaweza. Yaani Simba mtu anawafunga goli tatu, anapigwa chupa za maji, chupa zimejaa mikojo, sawa, anapigwa mawe, anaumizwa. So amepigwa paka umizwa, sawa. Na mashabiki wa Simba walifanywa nini? Yaani subira hawana. Sasa tuna mashaka namna ambavyo wanatuharibia ligi yetu. Hawa watu ni watu wa Simba pamoja na bodi ya ligi pamoja na TFF. Kwa sababu Simba alikuwa ni mtu wa kwanza kuzuiliwa kufanya mazoezi, alinyimwa haki yake ya kikanuni, sawa. Akaandika barua akasema, sitakuwa tayari kushiriki huu mchezo mpaka yule muuni aliyonizuia mimi achukuliwe hatua za kisheria, si ndio? Leo hii Simba tunamuita zisigara kali, ana huku anawasha na huku anawasha. Kwa nini? Kwa sababu Simba anajitokeza kuandika barua ya pili akidai anataka ripoti. Tuwaulize, mnataka ripoti ipi? Ikiwa ripoti ya kwanza hujajibiwa, unaomba tena ripoti ya pili. Wewe una tatizo. Tatizo linaanzia hapa. Simba, nilitegemea kuona Simba akishirikiana na sisi katika kwenda kumtafuta yule mchawi, katika kwenda kumtafuta yule aliyetuvurugia ile mechi, yule aliyesababisha kifo cha mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuahirisha mchezo ule bila sababu. Almas Kasongo amenukuliwa akimtaja katika kikao cha jana kiongozi mmoja kutoka serikalini amepiga simu siku ile ya tarehe 7.
Huyo kiongozi ana viashiria vya usimba Simba.
Simba kabisa huyo, na tunayemtaka. Niwaambie viongozi wa mpira, Almas Kasongo, jitokeze hadharani, waambie Watanzania ambao tunakwenda mwezi wa 4 sasa tukiwa na hili jambo moja la dabi.
Kwa hiyo inapoonekana hapa Almas Kasongo kamfunga, sababu kama Almas Kasongo kamwambia, akawaambia Yanga kwamba kuna mtu fulani alipiga simu kiongozi kutoka juu, ina maana hata Ally Kamwe mwenyewe amepatwa na kitete bwana, ameshindwa kumtaja huyo mtu.
Ameshindwa kumtaja kwa sababu alitegemea kuona Almas Kasongo kwenye kikao chake na waandishi wa habari jana angelizungumza hilo kwamba simu iliyopigwa ni 1 2 3. Na ili tuwaambie viongozi, ukiwa kama kiongozi uliochaguliwa kuwaongoza watu, Akikupigia simu mtu kwa kukupa maelekezo ya kufanya vile ambavyo ni kinyume na sheria inavyokuruhusu wewe ufanye na ukafanya, basi wewe utufai. Naamini moja kwa moja Almas Kasongo hatakiwi kukaa pale, kwa sababu yeye na viongozi wenzake kama walipigiwa simu na kiongozi wa serikali huku akiwaamuru wawaziwie Simba, sasa hao wanatakiwa waondoke. Kwa nini usimtaje? Kwa nini usikatae kwamba hicho unachotuamuru wewe sio katika mpango wa kazi yetu? Sawa, atakufanya nini kiongozi wa serikali? Na hili naomba nilizungumze kwa unyenyekevu sana. Tunaomba viongozi wetu wa serikali, mama amekuteueni katika kumsaidia kwenye majukumu mbalimbali. Wewe ni kiongozi katika sekta ya Wizara ya Elimu, shughulika na jukumu lako la Wizara ya Elimu. Walimu wasiokuwa waadilifu shughulika nao, huku wakila mishahara ya serikali. Unaacha shughuli zako za Wizara ya Elimu, unakuja kupiga simu Benjamin Mkapa, Kidau, Kasongo, ziwieni Simba wasiingie ndani.
Mbona tena Wizara ya Elimu hujahitaja Wizara ya Uchukuzi kaka?
Nimesema mfano huo kwamba taarifa ya Kasongo tuliyoambiwa kupitia kwa msemaji wetu, anasema kiongozi wa serikali ndo aliyepiga simu. Sasa huyu kiongozi wa serikali, nimetoa mfano kwamba kama wewe ni kiongozi wa serikali ulioko Wizara ya Elimu, Wizara ya Nishati na Madini, unachukua nafasi yako ya ushabiki wa Simba, unapiga simu watu waahirishe mechi, unatukosea heshima, unatuharibia. Ukiingia vijiweni, vijiwe vingi vya kahawa, wanakuambia hii dabi imeahirishwa kwa sababu za kisiasa. Usikute kuna jambo la kisiasa linaendelea. Sisi watu wa mpira tunakuwa tunabisha, tunaambia hapana, mpira mpira, siasa siasa. Sasa kama kuna kiongozi wa serikali amepiga simu pale, ndio usiasa ule tuliokuwa tunaukataa vijiweni. Kwa hiyo tuwaambie viongozi, acheni. Na taarifa nilizonazo, huyo huyo kiongozi kapiga tena simu kwamba huo mchezo pangeni
Uende vile vile kama ulivyopangwa.
vile vile, agenda ni ile ile. Alafu nataka nimnyoshe mtu, hakuna aliye juu ya sheria katika nchi hii kwamba yeye ndio yuko juu ya sheria.
Sasa nyinyi Young Africans mnakwama wapi kuwa na viongozi serikalini na nyinyi mtetewe?
Tulichokisema, hatupeleki timu tarehe 15 kama matakwa hayajatekelezwa. Akienda Simba uwanjani akipewa alama 3, ligi imeishia hapo. Hutaiona Dar es Salaam Young Africans uwanjani. Tusipolipo pesa zetu za CRDB Federation, hautaiona Yanga katika mechi tatu hizi, fainali na michezo miwili ya iliyobaki na mchezo wa Simba. Hata msimu ujao hutaiona. Tutapewa maelekezo Yanga tunakwenda wapi. Na mimi naunga hoja.
Na nyinyi mko tayari kuhama hii ligi?
Tayari twende Zanzibar, kule ambako walikofukuzwa Simba kule. Ndio tunataka twende huko huko. Tuko tayari kucheza na KMKM. Tuko tayari kucheza na JKU. Tuko tayari. Kwa hiyo watu wa Simba hawa ndo watu ambao wanatuharibia mpira. Wewe timu yako kwani usikubali kafungwa? Sawa. Dar es Salaam Young Africans na Simba nilitegemea kuona wanasimama kwa pamoja kwa lengo la kusimamia vyema sheria za mpira na kuokoa mpira wetu. Unategemea Mashujaa kaonewa pale pale KMC, nani amtetee? Nani amsaidie? Leo hii kumekuwa kuna udikteta unafanyika. Unaona wachezaji wanafanya makosa, unaona viongozi wakizungumza. Leo hii kiongozi wa Mashujaa anazungumza, anaenda kufungiwa, maskini ya Mungu. Leo hii kiongozi wa Singida anazungumza kwa namna ambavyo wamenyongewa, kwa namna ambavyo wameonewa, lakini unajitokeza wewe kwa sababu ya mamlaka yako unamfungia. Tuwaombe kitu kimoja. Tuwaombe kitu kimoja. Kama ndo mmeamua kuwa madikteta kwa hali hiyo, mimi naamini moja kwa moja hata ile kesi ya Ally Kamwe sio ya kweli. Haiwezekani Ally Kamwe kama ndo chuki ndo hizi, ile kesi ya Ally Kamwe sio kweli. Ile milioni 5 sio kweli. Na niwaambie bodi ya ligi masaa 72 mliokata hela ya Ally Kamwe, turudishieni hela zetu. Warudishe hela kwa sababu zile hela si za kwetu wananchi.
Kiendacho kwa mganga kaka.
Hawa sio waganga hawa. Turudisheni hela zetu. Bodi ya ligi turudisheni hela zetu za Ally Kamwe.
Mliambiwa mchange?
Ally Kamwe unampiga faini ya nini?
Amekosa.
Fadlu kocha wa Simba anafanya makosa, anakwenda kutoa kashfa. Fadlu haitakiwa kupigwa milioni hizo na mechi hizo, lakini Fadlu hajahukumiwa kitu chochote. Sawa, wamemwacha huru, hajafungiwa mechi, hajalipishwa hizo hela. Anakwenda mahakamani Ahmed Ally pamoja na Ali Shaban Kamwe. Huwezi kusema adui yetu namba moja Katika
Amepigwa faini milioni 2.
nisikilize, atakiwa apigwe milioni 5. Huwezi kusema kwenye nchi hii kwamba Simba anasema sisi adui yetu namba 1 ni Yanga. Yanga na Simba ni maadui, watani wa jadi.
Watani wa jadi.
Huyu anasema sisi ni maadui wa Simba, anasema sisi ni maadui wa Simba, anashindwa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Labda uwanjani.
Kweli she, haki iko wapi? Halafu Ally Kamwe unakuja unampiga nyundo milioni 5 na walitaka wamfungie miaka 2. Tunawaambia mkimfungia Ali Shabani Kamwe shughuli imeisha. Tupeni hela zetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, tupeni hela zetu.
Sawa, mimi niko mtaani bado naendelea kuchukua maoni ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na Yanga kutokana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, bodi ya ligi, Young Africans, Simba, TFF, kumekuwa ni kwa moto kweli kweli. Bwana, usiache kufuatilia Kishamba TV, endelea kusubscribe. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji.